Qala rahimahullahu ta'ala fima naqalahu an Muadh radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akhadha biyadihi wa qala ya Muadh wallahi inni la uhibbuk thumma usika ya Muadh la tad'anna fi duburi kulli salati taqulu Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Hadithun sahihun rawahu Abu Dawud wa An-Nasa'i bi isnadin sahih. Kutoka kwa Muadh ibn Jabal, Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alimshika Muadh mkononi kwake akasema, ya Muadh wallahi inni la uhibbuk, e Muadh, hakika mimi wallahi ninakupenda. Na haya anayasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia nani? Kumwambia sahaba wake mtukufu Muadh ibn Jabal. Kisha akaendelea Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia Muadh, thumma usika ya Muadh, kisha ninakuhusia e Muadh, la tada'anna fi duburi kulli salatin, usiache baada ya kila sala yako unayosali, taqul, kusema Allahumma a'inni ala dhikrika, e Allah nisaidie mimi juu ya utajo wako, bi maana nikutaje sana, nisaidie niwe na kutaja sana. Wa shukrika, na unisaidie nikushukuru sana. Wa husni ibadatika, na unisaidie mimi katika kuweza kuzifanya ibada zako, kukuabudu wewe kwa uzuri, kukuabudu wewe kwa uzuri. Husni ibadatik. Hadithun sahihun rawahu Abu Dauda wa Tirmidhi bi isnadin sahih. Hadith Abu Dauda rawahu Abu Dauda wa An-Nasa'i bi isnadin sahih. Qala rahimahullah ta'ala fima naqalahu an Anas radhiyallahu anhu anna rajulan kana inda an-nabiy sallallahu alayhi wasallam famarra rajulun bihi. Anasema Imam an-Nawawi katika hadithi ya kutoka kwa Anas kwamba bwana mmoja alikuwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, famarra rajulun bihi, akampitia Mtume, akapita mtu kwake yeye, mara rajulun bihi faqala ya Rasulullah inni la uhibbu hadha. Baada ya kupita yule mtu aliyekuwa amekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume, ewe Mtume wa Allah, inni la uhibbu hadha, hakika mimi ninampenda huyu, hakika mimi ninampenda huyu mtu. Faqala lahu nabi sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, a'lamtahu, je, umemfahamisha kwamba unampenda? Qala la, akasema hapana, sijamfahamisha. Qala a'limhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mfahamishe. Qal a'limhu, Mtume akamwambia mfahamishe kama unampenda. Falahiqahu faqal, akakutana naye yule mtu akamwambia, inni uhibbuka fillah, hakika mimi ninakupenda kwa ajili ya Allah, hakika mimi ninakupenda kwa ajili ya Allah. Faqal, yule bwana akamjibu, ahabbaka Allah, ahabbaka alladhi ahbabtani lah, akupende yule ambaye aliyekufanya unipende kwa ajili yake. Lahu bima li ajli. Wazi. Na hapa kuna faida ambaye al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala aliiona kabla ya kuleta hizi hadithi, akaweka mlango unaosema babu fadli al-hubbi fillah, kuna mtu kumpenda na kumpenda kwa ajili ya Allah. Watu wanapendana lakini Mapenzi yenye fadhila ni yale kwa ajili ya Allah. Kimpenda mtu kwa ajili ya maasiya, haya si mapenzi yenye fadhila. Wazi. Kimpenda mtu kwa ajili ya maslahi ya kidunia, biashara, haya si mapenzi kwa ajili ya Allah. Mapenzi yenye fadhila ni mapenzi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walhathu alayhi, na kuhimiza hilo, kama jambo hili lenye ubora na fadhila ni jambo linalohimizwa, Waislamu wawe nalo, walifanye hili. Waislamu wapendane kwa ajili ya Allah, usipatikane chuki baina ya Waislamu, wasaidiane Waislamu. Almu'minu walmu'minu kalbunyan yashuddu ba'dhuhum ba'dha, muumini na muumini ni kama jengo, yanaposhikana yanakazana na kutiana nguvu baadhi yao kwa baadhi yao. Muumini na muumini ni kama kiwiliwili kimoja, jasadin wahid idha ishtaka minhu udhun, kiwiliwili kinapoumia katika sehemu kimoja, katika sehemu moja kama kidole au jicho au sikio, tadaa bihi sairul jasad bisahari wal humma, kila sehemu iliyobaki katika kiwiliwili ishtaka, inapata maumivu, inalalamika kwa sababu ya yale maumivu yaliyopatwa na mwenzake. Akiumwa na nyoka kwenye mguu, basi mwili mzima haulali vizuri, haunge na mfano wa wadudu hao. Kwa hiyo hadithi hii ndiyo hadithi ambayo inatumalizia mlango wetu. Wa huwa hadithun rawahu Abu Daud bi isnadin sahih. Pokea Abu Daud kwa isnadi iliyokuwa sahihi.